Na mapungufu. Ile ya kwanza ni changamoto za kimaisha za kijumla, lakini ya pili lazima ujue kwamba unayemuoa ana mapungufu. Kwa nini? Kwa sababu na wewe unayo. Kuna wanawake wana ndoa karibu 5 na kila mwanaume yule hapa ananipiga, huyu hapa bahili, huyu hapa kwa wachawi. Yaani kila hutakosa. Na ndio maana hata makanisa, na mtu mmoja alisema hivi, unaweza ukazunguka makanisa yote na yote ukayakosoa kwamba hapa kuna matatizo haya. Mwingine ameingia tu mle, joto feni haitoshi, mbona spidi ndogo? Na mchungaji mwenyewe mweusi kama spika yake. Tafadhali sana. Kwa hiyo hutapata kanisa ambalo 100% liko sawa sawa, hautapata mwanamke ambaye 100% yuko sawa sawa. Na huwa naangaliaga ndoa, ukitaka kujua kwamba hamko sawa sawa, ndoa zinaanziaga mgogoro kuanzia uchumba mpaka kufunga ndoa. Ni wachumba wachache sana ambao hawajapita kwenye kipindi cha si ni mwache, acha niendelee tu. Si ni mwage, acha niendelee tu. Walio wananielewa ninachokiongea. Na sijawahi kuona harusi ambayo mpaka inafungwa ndugu hawajavutana. Lazima kwenye vikao. Mwinga gani anakuja yule? Yeah. Kaka, umekosa wengine kaka yangu mzuri. Kaka la kaka. Jamani, unatuletea kituko. Sijawahi kuona, tunakazaga tu moyo. Rafiki yangu mmoja akaambiwa, una moyo mwanamke, utatembeaje naye barabarani? Huko nyuma umepaona. Yaani unakuwa unatembea watu wanakuzomea, maana anaenda ndani ndani. Unajua, ngoja niwaambie, nani aliwaambia mwanamke ni makalio? Yes, nani aliwaambia mwanamke ni makalio? Mtoto wa watu anakonda ndani ya ndoa kwa sababu wana ndugu hawampendi. Tafadhali sana, nilimchagua mimi, nikampenda mimi kwa hiari yangu bila kushurutishwa na mtu yoyote, nikiwa na akili timamu. Mungu nisaidie. Wifi kaolewe na wewe, muone sura yake. Rafiki unapuliza moto. Unatuletea wifi gani huyu mbaya? Wewe una ndoa, kichwa chako. Kwa hiyo sijawahi kuona harusi mpaka inafika hapajakuwa na mgogoro wa wanandoa. Wa ndugu. Ni hii tu ya mzee Masuzya yenyewe, hii haikuwa na mgogoro. Hii yenyewe. Eti pale. Lakini pia sijawahi kuona harusi inaisha bila wanakamati kuvutana. Sijawahi kuona. Kumbe bwana, harusi kuanzia mwanzo ni migogoro, kuonyesha kwamba inajengwa juu ya matatizo na kuyatatua. Hivi naongea na watu mahali hapa. Nimesema hata kama ni Mungu ameianzisha haina maana hapata kuwa na changamoto, zitakuwepo na zipo ili zitatuliwe. Wanakamati watavutana. Wewe tulikupa kadi 10, umeuza kadi moja, hizi 9 je? Hivi mbona si ungesema tu hapo wengine moja, yule akachukua 20 ameuza zote. Jamani, mimi nimepata huyo mmoja. Hamna kuelewa wewe. Keki, halo, keki iko wapi? Ah, tusisumbuane. Harusi ikianza keki haijaja na pale mlangoni ndugu wanazila kuingia. Kwa nini? Jamani, tulisema ndugu ni 19, msituchanganye wanakamati, wengine walipiwe. Wanagombana, wengine wanazila, wanaenda wanabembelezwa, wanaingia ndani, lakini harusi haikwami. Mara nyingi mpaka ndoa inafungwa bado kuna mapungufu hayajashughulikiwa. Mimi nakumbuka mpaka naambia nenda kaoge, naambia bado sijakuja, naenda kaoge. Kaoge. Nimeoga, nimevaa suti mpaka nateremka naingia. Watu wanapiga vigelegele mimi kichwani. Haijakamilika ile, haijakamilika ile. Hamna noma. Shelelelele, wewe achana na mimi, haijakamilika ile, haijakamilika. Ndoa hata wao ukiwauliza kuna vitu wamekaa hapa mbele havijakamilika. Lakini habari njema ni hii, tunawafungisha ndoa pamoja na mapungufu yote. Mtayajazilizia kwenye ndoa humo humo ndani kwa ndani. Sasa na wanaoingia kwenye ndoa na wenyewe, kila mmoja amekuja na furushi lake la mapungufu. Kikao cha mahari, migogoro mpaka saa 10. Kukubaliwa nyumbani, wengine wanakubali, wengine wanakataa. Kamati ya harusi, migogoro. Na kisha mnapoingia kwenye ndoa, Kila mmoja naye ana furushi lake la mapungufu. Ndipo mnapokutania chumbani kwenye kitanda kimoja, shughuli inaanza. Mtu mmoja akasema hivi, ndio maana bibi harusi mara zote anapoletwa au akishafungishwa ndoa, wanapoondoka barabarani huwa kuna nini? Pi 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 pi. Unajua ni nini? Matumizi ya honi kwenye gari unayajua? Jola ambayo ilikuwa gereji. Honi maana yake nini? Hatari inakuja. Unaweza ukagongwa. Achia barabara. Pi, kisha wewe itakuvunja miguu. Pi. Kwa bibi harusi anapoletwa na honi nyingi, maana yake bwana harusi matatizo yanakuja. Walionielewa waseme amina kwa Yesu. Zile honi maana yake mzee kaa chonjo utavunjwa miguu. Ndio maana Biblia imesema tuishi na wake zetu kwa akili, vinginevyo unavunjwa miguu asubuhi. Pi pi pi. Wale upo. Kama ndoa aliyoanzisha Mungu mwenyewe ya Adamu na Eva, shetani alipopata gepo alipiga pigo baya, mpaka leo tunakula kwa jasho na kuzaa kwa mayowe. Jiulize, ndoa ambayo mmezoana kilabuni, ambayo shetani mwenyewe ndo kaiunganisha, kama iliyounganishwa na Mungu, mpaka leo tunasota vizazi na vizazi, aliyoiunga mwenyewe. Hii ni habari mbaya kwako unayetaka kuibiwa na unayetaka kuiba. Ndoa ni gharama. Hebu mtu mmoja aseme ndoa ni gharama. Yesu mwenyewe kumpata bibi harusi ambaye ni kanisa ilimgharimu. Na ilimgharimu nini? Damu yake msalabani. Kifo. Unajua mara nyingi tumekuwa tunapa ujumbe tu wa kufurahisha kuhusu ndoa. Lazima ujiandae kisaikolojia. Na lazima uingie ukiwa mtu mzima mwenye uwezo wa kuingia na kutatua matatizo yaliyomo ndani ya ndoa. Furaha ipo ndio, lakini inatengenezwa na wewe, namna gani umejishepu. Raha zipo ndio, umejishepu kiasi gani? Unajiendeleza kujifunza juu ya ndoa kiasi gani? Unamsomaje mwenzako na unajaribu kutembea naye kiasi gani? Lazima ugharimike. Yesu, ili leo hii tuimbe, tuimbe tumepona, alipigwa msalabani. Kwa damu yake alitununua, na tunaitwa bibi harusi wa Kristo aliyeoshwa kwa damu, sio maji, kwa damu.
Barikiwe, barikiwe. Twawaombea kwa Mungu wetu baraka zote.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.